Halmashauri ya Jiji la Tanga iko ndani ya wilaya ya Tanga. Wilaya ya Tanga ipo upande wa kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inapakana na wilaya ya Muheza upande wa magharibi na kusini wilaya ya Mkinga. Upande wa kaskazini na mashariki inapakana na Bahari ya Hindi. Halmashauri ya Jiji la Tanga ina majukumu ya kufanya ufuatiliaji na utekelezaji wa shughuli za maendeleo na utoaji huduma kwa umma katika Halmashauri ya Jiji la Tanga, pamoja na kuwasaidia wananchi kujiletea maendeleo na kuhakikisha inaleta ustawi wa jamii.
Jiji la Tanga ni moja ya mamlaka ya serikali za mitaa na jukumu lake kubwa ni kutoa huduma. Ninasema hivyo kwa sababu lipo kisheria. Mamlaka za serikali za mitaa zilianzishwa kwa mujibu wa katiba ibara kama 145 na zilipewa mamlaka ya kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tuna huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kwa wananchi kwa mujibu wa sheria.
Halmashauri ya Mji wa Korogwe ni mojawapo ya halmashauri iliyoko mkoani Tanga, ambayo iliundwa mwaka 2005 baada ya kukua kwa mamlaka ya mji. Halmashauri hii ni ya pili kwa ukubwa katika mkoa wa Tanga. Dira ya Halmashauri ya Mji wa Korogwe ni kujenga uchumi imara na shindani, kuondoa ujinga na umaskini na kutoa huduma bora za kijamii pamoja na kudumisha amani, ulinzi kupitia utawala bora.
Mji wa Korogwe kama zilivyo halmashauri nyingi zina madhumuni na kazi nyingi. Kikubwa zaidi ni kuwaletea wananchi maendeleo, kwa sababu tunapoanzisha halmashauri jukumu kubwa ni kusimamia utekelezaji wa majukumu ya serikali katika levo ya serikali za mitaa. Kwa hiyo kuna majukumu mengi, majukumu yanayohusiana na masuala ya huduma za jamii, kwa mfano uletaji wa usimamiaji wa barabara, usimamiaji wa kuleta maji, usimamiaji wa masuala ya elimu, masuala ya afya, kusimamia masuala ya ugawaji wa ardhi na migogoro ya ardhi. Kwa hiyo kama halmashauri ina majukumu mengi ambayo inahusika nayo kwa ajili ya kusaidia wananchi hasa hasa kwenye serikali za mitaa.
Halmashauri ya Jiji la Tanga imechukua hatua mbalimbali za utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mifumo ya TEHAMA katika idara mbalimbali zilizoko katika jiji hilo ili kurahisisha utendaji kazi na kutoa huduma kwa wananchi kwa haraka na kwa wakati.
Tuna mifumo mbalimbali ya TEHAMA katika jiji la Tanga na mamlaka za serikali za mitaa. Awali tuliendelea kutoa huduma kawaida au manually. Sasa mahitaji yanaongezeka, huduma zinaongezeka, ikaonekana kwamba twende na wakati. Nashukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Rais Utumishi na Wakala wa Serikali Mtandao waliliona hilo, wakaamua twende kisasa. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2012 tulianza kuingiziwa mifumo mbalimbali.
Tuna mifumo ya mapato, Local Government Revenue Collection Information System, LGRCIS, inatumika kwa kukusanyia mapato ya halmashauri, yale mapato ya ndani.
Mfumo wa mapato wenyewe unatuwezesha sisi kuweza kukusanya mapato moja kwa moja, kwa sababu zamani kabla ya mfumo huu tulikuwa tunaenda kukusanya kwa kuandika risiti za manual, lakini sasa hivi sana sana watu tunawakreatia invoice, wanaenda kulipa benki na kutuletea deposit slip zao.
Mteja anapolipia halmashauri kwa kutumia akaunti ya NMB, akienda benki na ile PID, malipo anayofanya moja kwa moja yanaingia kwenye akaunti ya halmashauri. Kwa aidha mweka hazina au afisa mapato akiingia kwenye akaunti ya halmashauri kwa kutumia taarifa za NMB Bank, akiingia kwenye mfumo anagundua kama kuna pesa imeingia, na mahali popote pale ambapo ataingia atagundua kwamba pesa imeingia na nani ameingiza pesa hii kwa kutumia ile Payer ID. Kwa anaweza akalipia mkoa wowote ule.
Mfumo wa LGRCIS, Local Government Revenue Collection and Information System, ndio tunaotumia kwenye usajili wa wafanyabiashara, utoaji wa leseni. Baada ya kusajili, tunamtengenezea bili mteja, na baada ya kumtengenezea bili tunamtolea invoice, kwa maana hati ya madai, anakwenda kulipia benki, analeta bank slip kwa keshia. Keshia naye kwa kutumia mfumo huo huo anatoa risiti ya malipo ambayo mteja amefanya kupitia benki, na anawasilisha nakala ya risiti kwenye ofisi ya biashara tayari kwa ajili ya kumtolea leseni kwenye mfumo huo huo, kama atakuwa amekidhi vigezo na viambatanisho vingine vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kutoa leseni ya biashara.
Lakini vile vile mfumo huu wa mapato umekuwa linked na point of sale device, ambazo hizi ni mashine za kielektroniki ambazo zinatumika kwenye vianzia mbalimbali vya mapato vya halmashauri. Tuna vianzia vingi sana kwenye halmashauri ya Jiji la Tanga, kwa mfano masoko, tuna bus stand, tuna maeneo ya deep sea tunakusanya ushuru wa samaki, tuna maeneo ya parking tunakusanya maegesho ya magari. Vyote hivi vinakusanywa kwa kutumia hizi point of sale device ambazo zinakuwa linked na mfumo wetu moja kwa moja. Kwa mtumiaji wa POS anapokuwa site akikusanya mapato moja kwa moja, ya mapato yale yanaingia kwenye halmashauri ya Jiji la Tanga, na anapokuja kwetu hana haja ya kuulizwa ameingiza shilingi ngapi. Ile invoice moja kwa moja inatoa amount ambayo ameingiza akiwa kule site. Kwa anachukua invoice then anakwenda bank, anaweza kuclear deni lake ambalo amelikusanya kwa kutumia ile point of sale device.
Mfumo huu pia unapunguza yale malalamiko ya wateja yale ya kukadiriwa viwango vya juu sana au vya chini sana, sababu mfumo kuna sehemu unaweza kukokotoa hivyo viwango halisi vya kodi ya mtu anatakiwa kulipa kutokana na sheria, taratibu, kanuni na miongozo.
Halmashauri ya Mji wa Korogwe ina fursa, rasilimali na miundombinu inayoiwezesha kuwa kitovu cha ukuzaji uchumi katika mkoa wa Tanga na taifa kwa ujumla. Na uwepo wa mifumo hii ya TEHAMA utasaidia kuboresha huduma za kiuchumi kiteknolojia zaidi katika halmashauri ya Mji wa Korogwe. Uwepo wa mfumo wa ukusanyaji mapato katika utekelezaji wake umeleta mabadiliko makubwa sana, ambapo mapato ya halmashauri yamekuwa yakionekana na shughuli za kimaendeleo zimekuwa zikifanyika.
Katika ofisi ya biashara, mfumo wa TEHAMA tunaotumia ni mfumo wa ukusanyaji mapato katika serikali za mitaa, kwa Kiingereza Local Government Revenue Information System, ambao kiuhalisia tangu umeanza unatusaidia sana katika uboreshaji wa taarifa na ukusanyaji wa mapato. Taarifa zote za wafanyabiashara zinaweza kuingizwa katika mfumo, kwa hiyo inakuwa rahisi kutambua wafanyabiashara tulionao, aina za biashara na viwango vya kulipa kodi. Pia katika mfumo umewekwa viwango vya leseni mbalimbali na tozo mbalimbali ambazo zinatozwa. Kwa hiyo inakuwa rahisi wakati wa kutoza wale wafanyabiashara. Alafu mfumo huu pia unatusaidia kwa sababu huu mfumo wa mapato, ukusanyaji mapato katika serikali za mitaa umeunganishwa na mfumo wa benki za NMB. Kwa hiyo inakuwa rahisi mteja anapokuja unampa bili, akienda kule benki bili inaonekana. Alafu pia anapolipa kule, wewe inakuwa rahisi kutrace, unajua kabisa kwamba huyu amelipa na huyu hajalipa.
Ni mfumo ambao pia umetusaidia sisi kuweza kurahisisha kazi. Sasa hivi tunapoenda kusanya mapato, ina maana tunaenda pia tukiwa tunafahamu kwamba tunaenda kwa nani, yuko sehemu gani, na tukifika pale tunajua kwamba ni mhusika ni yupi wa eneo lile, tofauti na mwanzo kama ilivyokuwa. Maana mwanzo kwa tunaenda wakati mwingine unaweza kukuta hata mtu mwenyewe ambaye sio mhusika ama ukapewa taarifa ambazo sio sahihi.
Kwa halmashauri ya mji wa Korogwe tunazo posi 50 ambazo hizo posi zinatusaidia katika masuala ya kukusanya mapato.
Hizo mashine zinasababisha kwamba yule kila mteja anayepita pale, kama ni basi linapopita, ina maana anakata risiti. Ile risiti inapotoka kwenye mfumo, ina maana inasoma kule kwa ule wakala wetu na pia kwetu huko ofisini inasoma. Kwa hiyo ile inasaidia sisi kuweza kuanza kufuatilia, kuweza kujua kwamba yamepita magari mangapi at least kwa siku, na pia watu wanapopita, kwa mfano kama pale stendi kuna ushuru, mtu anapoingia ndani ya stendi kuna ushuru ambao analipa getini. Pia ule ushuru anakatiwa risiti. Kwa ule ushuru unasababisha sisi pia kule anapokatiwa ile risiti, kwetu sisi tunafahamu kwamba kuna kiasi fulani kimepatikana. Kwa hiyo unakuta ule imesababisha kwamba mapato yamekuwa makubwa, lakini kwa kuhalisia ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi mapato yaliongezeka sana. Kwa sababu kama kwa mwanzo kwa sana milioni 8 hadi 9, lakini sasa unakuta tukaanza kukusanya hadi milioni 15, 20 hadi 25, 30.
Vianzia vyetu vyote vya mapato tumeviunganisha na posi, na hata ofisini kwangu ipo kompyuta ambayo kila muamala unaofanyika kule kwangu unafika. Kwa hiyo tunao huo mfumo wa kukusanya mapato ambao na wenyewe umetusaidia sana. Zamani walikuwa wanatumia risiti hizi, kuna carbon slipping ile unakuta mtu ameweka risiti ya shilingi 5,000, unakuta labda ya 500,000, lakini unakuta imeandikwa shilingi 5,000. Lakini sasa hivi kwa njia hii ya Ya mtandao ni rahisi, akikata tiketi tu pale moja kwa moja na mimi huko ofisini naona. Kwa hiyo ile chiti imesaidia kupunguza na mapato yameweza kuongezeka.
Mfumo mwingine tunaotumia sana ni mfumo wa Epica. Epica ni mfumo mkongwe na umetumika sehemu kubwa na moduli nyingi za kuwezesha kufanya malipo bila wasiwasi wowote. Sasa hivi tunautumia kwa asilimia kubwa katika shughuli za malipo na mapato pia, kwa sababu huu mfumo mwingine wa mapato tukishakusanya tuna uwezo wa kuexport kule na kuimport kwenye Epica. Kwa hiyo unakuwa una update taarifa zote za kifedha ikiwepo cashbook na taarifa za mapato na matumizi.
Katika kitengo changu natumia mifumo aina mbili. Wa kwanza ni mfumo wa Epica ambao ni mfumo unaonifanya napokea mafaili kutoka katika halmashauri zote za mkoa huu wa Tanga. Then naenda kwenye mfumo mwingine, mfumo wa TIS. TIS kirefu chake ni Tanzania Interbanking Settlement System. Ni mfumo ambao unawezesha malipo kutoka kwenye akaunti zilizoko Benki Kuu. Kwa hiyo katika kitengo cha TIS, baada ya kupokea mafaili kutoka katika mfumo wa Epica, then yale mafaili nahamisha kwenye kitengo cha TIS ambapo natoa hela kutoka Benki Kuu na kuingiza katika akaunti ya mlipaji baada ya kuwa imeidhinishwa kutoka katika halmashauri husika. Katika kitengo changu nahusika na halmashauri 9 kwa sasa.
Lakini vile vile kuna mfumo mwingine, mfumo wa Lawson, ambao ni mfumo wa utumishi, unatumika kwa ajili ya taarifa za kiutumishi.
Tumia mfumo wa Lawson ambao kimsingi unaweza ukafanya kazi katika nyanja tofauti sana. Unaweza ukatumika katika taratibu za kuajiri, unaweza ukatumika katika taratibu za termination, unaweza ukatumika katika taratibu za mikopo. Ni mfumo unaofanya kazi kama mifumo mingine, kwa maana ya kwamba umeunganishwa moja kwa moja Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Kwa hiyo kuna data ambazo kibidi wewe kama mwajiri uziandae na kuweza kuzifeed kwenye system ili kuweza kuleta result unayohitaji katika utendaji wako wa kazi.
Mtumishi anapoajiriwa, taratibu zote zinafanywa hapa, zinatumwa taarifa utumishi makao makuu. Kule wakizipokea wanaziprocess, wanarudisha majibu. Kwa hiyo kama ni mtumishi ameajiriwa mwezi huu, uwezekano wa kupata mshahara ndani ya mwezi huu mkubwa sana, tofauti na zamani kwamba afisa utumishi mwenyewe anaweza kutumia wiki moja kule wizarani. Sasa huyu mtumishi aliyeajiriwa anaweza kutoa, yani anaweza kukaa hata miezi mitatu au minne.
Kwa halmashauri sasa kuna huo mfumo, kwa mfano mfumo huo wa utumishi, Human Capital Management Information System, ambayo tunaitumia hiyo, wanaita Lawson,
Ndio tunaotumia katika kutunza kumbukumbu za watumishi pamoja na malipo ya mishahara. Lakini pia huo mfumo unatumika katika kupandisha watumishi vyeo, kuwaondoa watumishi ambao wamefikia ukomo kazini, kurekebisha kumbukumbu za watumishi hao. Mfano labda mtu ana umri wake wa kuzaliwa unaweza ukawa umekosewa, unaweza ukaingia ukamrekebishia.
ambapo masuala yote ya promotion, masuala ya ajira yanatumika hapo.
Pia kuangalia cheo cha mtumishi na mshahara kama ni sawa. Kwa hiyo mfumo unatusaidia kufahamu yote hayo.
Government Salary Platform System ni mfumo ambao tunatumia kupata taarifa mbalimbali za watumishi za mishahara, ikiwemo kujua mtumishi ana mashida gani, yupi yupo, yupi hayupo. Kama hivyo mtumishi anataka salary slip, kujua yani mshahara wake wa mwezi huu, makato gani anayo, kuandaa makato mbalimbali.
Lakini vile vile tuna mifumo mingine katika halmashauri yetu. Tuna mifumo ya kamera ambao ukiingia tu kwenye halmashauri yetu utakutana na mfumo ambao ni mfumo wa kamera. Na hapo awali kabla ya kamera kuna baadhi ya ofisi nyingi zilikuwa zinaibiwa tena muda wa kazi. Lakini vile vile wageni wengi walikuwa wanaingia ovyo ovyo bila kuwatambua. Kwa mtu anaingia bila usalama, anafanya anachotaka kwenye ofisi, anaondoka. Lakini kwa sasa tangu tuweke kamera, ninavyokuambia, hakujawahi kutokea uwizi wowote kwenye ofisi zetu. Na nafikiri pia imeleta discipline, watu wanatambua kama halmashauri ya Jiji la Tanga sasa hivi ukiingia tukao na discipline. Kamera zile dashboard yake iko kwa mkurugenzi. Kwa mkurugenzi anaona wageni wake wote ambao wako nje kwa sasa. Na kama kuna mtu ambaye ni very urgent, mkurugenzi anaweza akamwagiza tu PS wake, naomba umwambie fulani aingie, kwa sababu anamuona akiwa ofisini kwake. Lakini vile vile hizi kamera ni IP. Mkurugenzi popote alipo sasa hivi anaweza akaona ofisi yake inaendaje kwa kutumia simu.
Mfumo huu tunaweza kusema kwa njia moja au nyingine unatuweka salama watumishi, hata wananchi ambao wanakuja kupata huduma.
Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya Wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
BEMIS na PREM ni mifumo ambayo inatumika katika idara ya elimu primary na secondary. BEMIS yani Basic Education Manager. Huu ni mfumo ambao unaweka taarifa za shule pamoja na wanafunzi. Mfumo huu unatumika kusajili shule pamoja na kupata taarifa zote za wanafunzi. Huu unatumika shule za sekondari pamoja na shule ya msingi. Ila kuna mfumo wa PREM, yani Primary Record Manager. Ni mfumo wa kusajili wanafunzi. Yani mwanafunzi anapofika darasa la kwanza anasajiliwa kupitia kwenye mfumo huu. Mfumo huu umeanza kutumika mwaka 2016.
Ninatumia mfumo wa PREM. Mfumo huu ni kwa ajili ya wanafunzi kupata taarifa sahihi za wanafunzi, na kwenye swala la uhamisho wa wanafunzi tunatumia mfumo huu wa PREM. Tunaingiza taarifa za mwanafunzi za kwake kama mwanafunzi na za mzazi na shule aliyopo na darasa husika. Baada ya hapo, kama kuna mwanafunzi anahama, tunatumia pia mfumo huo wa PREM katika kumhamisha kutoka shule moja kwenda shule nyingine, kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, au halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine. Mfano, mwanafunzi wa Tanga anataka kwenda Dar es Salaam. Hapo kuja mzazi na uhamisho, tunafungua mfumo, tunaenda kwenye shule husika ya mwanafunzi anakosoma, afu tunaenda na darasa husika. Tukifika kwenye eneo hilo tunamthibitisha kwamba yupo, kuna namba ya PREM ambayo inakuwepo kwenye jina la mwanafunzi, then tunamhamisha sasa kwenye mfumo kwenda sehemu ya uhamisho, tunaingiza ile namba ya mwanafunzi, pana kijedwali kinaelezea wapi anakwenda. Kwa hiyo tunabonyeza kama ni Dar es Salaam, tukibonyeza tunabonyeza mkoa wa Dar es Salaam, tunaangalia wilaya, labda ni Ilala, tunabonyeza Ilala, tunaangalia, tukishabonyeza Ilala zinakuja shule zote za manispaa ya Ilala. Kwa hiyo tunaiangalia ile shule kama ipo na imesajiliwa kwenye mfumo. Kwa hiyo tukiikuta tunamhamishia mwanafunzi kwenye shule ile. Baada ya hapo tunasaini kadi la uhamisho, anakwenda Ilala. Kwa hiyo akifika Ilala kule nako watamwangalia, je, ni ametumwa kutoka Tanga Jiji, nao watafungua mfumo, kwenye sehemu maombi kuja kwangu. Kwa hiyo akishabonyeza pale kwenye maombi kuja kwangu, wataangalia jina la mwanafunzi huyo kutoka Tanga shule fulani yupo, kama yupo kuna sehemu ya kumthibitisha. Kwa hiyo watamkubali pale, wakishamkubali wanasaini kadi, na wakishamkubali automatic atatoka. Kama alikuwa anasoma shule ya msingi Bombo, anaenda shule fulani kule, wakishamkubali tu kule automatic kwenye mfumo anakuwa ameshajiondoa na kuenda shule hiyo ya Ilala anakohamia mwanafunzi.
Kwa umekuwa rahisi kwao kumsajili mwanafunzi, kupata taarifa sahihi za mwanafunzi, kufanya uhariri ya taarifa za mwanafunzi kama kule zilikosewa, pamoja na uhamisho wa mwanafunzi huo unafanyika kwenye mtandao.
Biometric registration. Huu mfumo ni mpya kwetu. Kabla ya hapo sisi tulikuwa na mfumo wa kizamani, tunatumia daftari, kwamba mtu unaingia asubuhi unaandika, unatoka saa 9 unaandika au huandiki, na ilikuwa ni mazoea tu, mtu anaingia tu anaandika, kwamba tunatakiwa kuja saa 1:30 hapa ofisi, lakini mtu anaweza kuja saa 2:30 au saa 3, lakini akaandika saa 1:30. Sasa kujua kwamba amewahi au amechelewa sio ngumu, kwa sababu utaangalia ule muda. Lakini kupitia huu mfumo kwamba una control nidhamu za watumishi. Tumefunga kifaa pale mlangoni, kisha anapokuja asubuhi ataenda kubinya pale. Kupitia mfumo utaweka rekodi kwamba uliingia saa ngapi. Unapotoka utabinya pale, itaonyesha ulitoka saa ngapi. Kipindi cha nyuma ni kwamba kulikuwa na Udanganyifu wa hali ya juu, hata yale masaa ziada, mtu anasema amefanya kazi za saa ziada, lakini sio kweli. Kupitia mfumo huu utasema ukweli, kama kweli ulikuwa na ulifanya masaa ziada ndani ya wiki au ndani ya mwezi huu, itaonyesha. Kwa ni mfumo ambao umeimarisha nidhamu na utendaji katika halmashauri yetu.
Uwepo wa teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, umeleta mabadiliko makubwa, ikiwa ni pamoja na kurahisisha utendaji kazi pamoja na kupunguza gharama mbalimbali za uendeshaji na hasa kupitia mfumo wa uandaaji budget, yaani PlanRep, ingawa kabla ya mfumo kulikuwa na changamoto mbalimbali.
PlanRep huu ni mfumo ambao unatumika kuandaa bajeti za halmashauri. Kabla ya hapo bajeti ilikuwa inaandaliwa kuanzia ngazi ya chini, mapendekezo, matumizi ya fedha yanaandaliwa na kuja halmashauri. Fika halmashauri wana compile yale maombi mbalimbali ya kutoka kwenye level ya chini, yakisha kuja hapa mchumi ana compile and then mnaandaa kitabu, mnaenda Dar es Salaam kwa idara, mnasafiri kwa ajili ya kukitetea.
Sasa hivi tuna mfumo tunasema kwamba kuna PlanRep ambayo imeboreshwa. Huu mfumo haujaondoa ule utaratibu wa kuandaa ya bajeti kiidara. Ni kama kawaida tunaandaa bajeti katika idara zetu, ila uzuri wa huu mfumo kwamba hatuna haja kutengeneza nakala tete, yani kuprinti zile bajeti zetu. Kwa tukishaandaa katika utaratibu wa kimfumo kutoka idara ya kwanza, idara nyingine, au wanapeleka au wanatuma ule mipango yao ya bajeti kwa idara ya mipango, yani kwa mchumi. Mchumi naye anakusanya zote za halmashauri nzima kwa maana ya idara zote, naye kwa utaratibu ule ule kama alivyopokea kutoka kwenye idara, naye anautuma kwa njia ya kielektroniki kwenda TAMISEMI.
Mfumo mwingine ni wa GOTHOMIS, yani Government of Tanzania Hospital Management Information System. Huu ni mfumo ambao tumeanza kutumia katika halmashauri mwaka 2015. Mfumo huu unatumika kwenye vituo vya afya pamoja na zahanati. Kwa sasa tumeanza kwa vituo vya afya 5 pamoja na zahanati 2.
Mgonjwa anapokuja kwa mara ya kwanza anapitia dirisha la mapokezi ambao anakutana na mhudumu pale, anafanyiwa registration kwenye huo mfumo ambao anataja mgonjwa jina lake, anaingizwa kwenye mfumo majina matatu, na kwa wale ambao wanalipia shilingi 2000 wanakatiwa risiti ya malipo yake. Na kwa wale wagonjwa ambao wameidhinishwa sehemu ya msamaha ambao ni wagonjwa wa magonjwa sugu pamoja na watoto chini ya miaka 5 ambao wanapata matibabu bure, pamoja na wazee wetu ambao wana zaidi ya miaka 60 kama sera yetu inavyozungumza, pia wanatolewa risiti ambayo inaonyesha kwamba yeye ameingia kwenye registration kwamba atapata huduma hapa, lakini anatolewa risiti tu ambayo ni ya registration, sio ya malipo.
Matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika taasisi za umma, licha ya kurahisisha utendaji kazi, uwepo wa mifumo hii umekuwa na manufaa makubwa kwa serikali na wananchi, na hasa katika kupunguza gharama na muda wa utoaji huduma kwa umma umeboreshwa.
Umeturahisishia mambo mengi sana. Tunapokuwa na ajira mpya, tunaweza tukawaingiza kwa wakati nao watumishi wakaingia kwenye mfumo kwa wakati na wakapata mishahara, tofauti na kipindi cha nyuma cha kubeba fomu mpaka mtu aende Dar es Salaam kuingiza kule, mtu anachukua hata miezi 6 7 hajapata mshahara. Lakini kwa sasa hivi wanapata mshahara kwa wakati. Na pale tunapokuwa labda na zoezi la kupandisha vyeo na watumishi labda 300 au 600, unaweza ukawaingiza kwa wakati au watumishi wakarekebishiwa hata mishahara yao bila hata kudai malimbikizo. Lakini pia inapotokea wamebadilishiwa kwa makundi, kundi hili limeanza limefuata na nini, ukakuta kuna watumishi wengine ambao watadai malimbikizo, ule mfumo unakukutua moja kwa moja. Kwa hiyo masuala ya kujaza fomu za malimbikizo na kupeleka Dar es Salaam kumepungua.
Kwa sasa hivi imeturahisisha kwamba tunafahamu wafanyabiashara wetu wote, tunafahamu maeneo yao na tunafahamu eneo lao ambalo wana wigo wao wa biashara. Kwa hiyo sisi tunakuwa na sisi kuweza kutengeneza fomu yetu ya mapato ambayo inaeleweka, na kwa kiasi kubwa imesaidia kuongeza mapato tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Maana sasa hivi mapato yameongezeka kutokana na taarifa sahihi ambazo tunazipata kutoka kwa wateja wetu.
Mwananchi badala ya kuja halmashauri kuulizia kero yake, anaingia kwenye website ya halmashauri. Kwa mfano kama anahitaji kiwanja, Badala ya kutumia muda na gari na mtu anatoka kijijini huko akatumia na nauli akaja mpaka hapa, akaja kwa afisa muone, lakini akiingia kwenye website ya halmashauri anaweza kujua taratibu za kuweza kupata kiwanja, na wakati mwingine anaweza kulipia huko huko. Kuna sasa hivi issue za mobile phone hizi ambazo unaweza kutumia Tigo, unaweza kutumia M-Pesa, ukalipa direct kwenda kwenye benki na baadaye akaja kuchukua tu risiti. Kwa hiyo ule muda wa kukaa kwenye foleni kusubiria hiyo huduma unakuwa na wenyewe umeweza kupunguzwa sana.
Halafu pia inaturahisishia katika kuandaa taarifa au ripoti, kwa sababu mfumo wenyewe unatupa ruhusa ya kuweza kutengeneza ripoti mbalimbali kupitia mfumo. Kwa hiyo imerahisisha sana. Alafu pili, inajenga imani kwa wananchi na wafanyabiashara, kwa sababu mtu unapomtengenezea bili anaenda kulipa hela benki. Kwa hiyo anakuwa na imani kabisa kwamba ile hela aliyolipa imeenda moja kwa moja serikalini.
Halmashauri ya Jiji la Tanga wamekuwa wakishirikiana na eGA katika kuhakikisha mifumo iliyosimikwa inaleta manufaa kwa umma na mabadiliko katika utendaji kazi.
eGA wao kama wao, kwa sababu ndio wasimamizi wakuu wa hii mifumo, kwanza ushauri jinsi gani tuboreshe hii mifumo.
Kingine umekuja na mfumo wa kuwa na anwani za barua pepe za kiserikali. Kama tumeona kwamba hizi anwani nyingine zipo sehemu ambazo sisi hatuzijui, kwa hiyo taarifa nyingi zinaweza zikavujia kupitia kule. Kwa hiyo eGA katika hilo wanafanya vizuri na ushirikiano wao kwetu sisi ni mkubwa, kwa maana kwamba taarifa zote zile ambazo tunapaswa kujua umeziweka kwenye tovuti yao na umetoa namba za simu, kwa maana kwamba kama una shida uipige, na unakuwa na vipindi vya television kujua mambo mengi kuhusiana na serikali mtandao.
Mimi naishukuru serikali. Serikali ya awamu ya tano imetuwezesha na inazidi kusponsor hii mifumo, kwa sababu bila serikali kuamua kuweka mifumo ya kudhibiti mapato na kudhibiti matumizi, shukrani zote zinaenda huko, kwa sababu wao waliona hilo na wamelileta kwetu, sisi twalitekeleza kwa kiwango cha juu na kwa uhakika zaidi.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia habari mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya TEHAMA